Tumsifu Yesu Kristo. Na leo tutaenda kuangalia tabia za Roho Mtakatifu. Okay. So tabia ya kwanza kabisa, lazima tufahamu kwamba Roho Mtakatifu ana ufahamu. Na Roho Mtakatifu tumesema ni nafsi ya tatu ya Mungu. Okay? Kwa unapozungumzia Roho Mtakatifu haujamtenga Yesu wala hujamtenga Mungu Baba. Okay? Hiyo ni pointi ya msingi ambayo tunapaswa tuifahamu. Sasa sifa ya kwanza ni kwamba ana ufahamu. Maana yake ni kwamba anajua kila kitu, kwa sababu Roho Mtakatifu ni Mungu. Okay? Na kama ni Mungu, maana yake yeye anafahamu kila kitu, yale ambayo yako moyoni na kila kitu. Tutasoma Warumi 8:27 inasema, na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Unaweza ukaona tayari yeye aichunguzaye mioyo, yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo. Kwa tayari anaufahamu, anajua, anaufahamu. Sifa ya pili, huchunguza fahamu au mioyo ya binadamu. Tukisoma Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 tutaona inasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote hata mafumbo ya Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu huchunguza yote hata mafumbo ya Mungu. Na ndio maana tunavyosema moja ya kitu cha muhimu sana ambacho Roho Mtakatifu anatusaidia ni kuyafahamu mapenzi ya Mungu, ni kufahamu mafumbo ya Mungu ambayo sisi kwa akili zetu hatuwezi kuyafahamu. Lakini pia hii inatusaidia sasa kwenye kupitia mafumbo kulifahamu neno. Kwa maana unaweza ukawa unasoma Biblia kila siku na likawa kama gazeti, kwa sababu unatumia akili zako. Na tukirudi kwenye Mithali 3 inasema, mtumainie Bwana Mungu wako na wala usitumie akili zako mwenyewe. Kwa maana ya kwamba sisi akili zetu wenyewe hatuwezi, sisi tunahitaji kuongozwa. Ndio maana Roho Mtakatifu akamiminwa ndani yetu. Amina. Kwa hiyo hiyo ni tabia ya pili. Tabia ya tatu, ana utashi au uamuzi. Okay? Moja ya kitu ambacho kinakutofautisha wewe binadamu na viumbe wengine ni utashi. Uwezo wa kuamua hiki kibaya, hiki kizuri. Ukikuta kondoo kwa mfano amejipanga sehemu akadumbukia wa kwanza, basi wa pili atadumbukia, wa tatu na kuendelea. Ule utashi, ule uamuzi wa kusema kwamba kuna shimo hapo mbele, mbona mwenzangu simuoni? Huo utashi hawana. Okay? Kwa hiyo ni tofauti. Ng'ombe anaweza tu akakojoa mbele za watu, hata katikati ya maduka kama unampitisha popote pale, kwa sababu hana ule utashi. Sasa utashi ambao tunauzungumzia hapa sisi ni utashi wa kimungu, ni utashi ambao umepita utashi wa aina zote. Ukisoma Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 11 inasema, lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Unaweza ukaona hapo anaamua afanye nini, maana yake ana utashi, yeye ndiye anaamua. Na hapa tulikuwa tunazungumzia karama. Okay, yeye ndo anaamua akupe karama gani, sawa, utende kazi gani kwa ajili ya kumrepresent Mungu. Yeye ndiye anayeamua. Kwa maana hiyo ana utashi, ana uamuzi wa kukupa zawadi gani, akupe karama gani, sawa, ambayo itakufaa sasa wewe kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini tabia ya nne, hukemea au huonya. Roho Mtakatifu ni Mungu mwenye upendo wa ajabu, ni kama mzazi mwenye upendo kwa mwanaye. Pale anapokengeuka na kufanya makosa humuonya na kumwelekeza. Kwa hiyo ni jambo la msingi kulifahamu. Pale ambapo unajikuta una roho ndani yako, umefanya kitu cha ajabu, utaona like hujisikii vizuri, kuna huzuni pengine, kwa sababu tayari Roho Mtakatifu Umeshamchokoza ndani yako. Tutasoma Matendo ya Mitume ile sura ya 16 mstari wa 6 na wa 7. Wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia, wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasilihubiri lile neno katika Asia. Walipofika kukabili Misia, wakajaribu kwenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Unaweza ukaona anaonya kwamba msifanye jambo fulani, au kama umeshafanya ni kwamba umekosea. Amina, watumishi wa Bwana. Kwa tunaona kwenye Matendo ya Mitume tunakumbushwa hapa kwamba kuna faida kubwa sana ya kuwa na Roho Mtakatifu ndani yetu. Ukweli tu ni kwamba Roho Mtakatifu atachagua hata nguo ya wewe kuvaa. Unaweza kuwa umepanga kufanya jambo fulani, akakwambia no, hapana. Sasa kuweza kuja kufahamu, kusikia sauti ya Roho Mtakatifu pia ni jambo ambalo lazima ujiweke karibu naye sana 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 sana. Na unapokuwa karibu naye kwa kutenda yale matendo ambayo Mungu ametuagiza, kufuata amri zake, sisi kuwa upendo, hicho ndo kibali ambacho kinatolewa kwa ajili yetu sisi kuweza kuwa karibu zaidi na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Amina. Nitaenda namba 5. Okay? Tutasema huruhusu. Nitasoma kifungu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 10. Basi alipokwisha kuyaona yale maono, mara tukataka kutoka kwenda Makedonia, kwa kuwa tuliona hakika ya kwamba Mungu ametuita tuwahubiri habari njema. Kwa hiyo huruhusu, kwa maana ya kwamba Roho Mtakatifu anakupa kibali cha kutenda kitu fulani. Lakini kuna sifa zingine ambazo tutaongezea, kama huongea, Roho Mtakatifu anazungumza. Sawa? Unaweza ukasoma Warumi 8:26 inasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Amina. Tunaweza tukaona pia kwa Filipo pale jangwani, ukisoma yale Matendo ya Mitume 8:29 inasema, Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hili ukashikamane nalo. Lakini pia tutasoma Petro akiwa dalini, ile Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 19 yenyewe inasema, na Petro alikuwa akiyafikiri yale maono, Roho akamwambia, wako watu watatu wanakutafuta. Lakini pia tukisoma kuhusu wale wazee wa Antiokia, sehemu ambayo kanisa la mitume lilianzishwa kule kwa mara ya kwanza, tunaweza tukasoma Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 2 inasema, basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Tunaweza tukaona tangu kwa Filipo, Roho Mtakatifu akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hili. Tunaweza tukaona sasa hiyo sifa ya kwamba Roho Mtakatifu huongea. Lakini Roho Mtakatifu ni upendo. Kama tunavyofahamu, Mungu ni upendo na Roho Mtakatifu ni upendo. Okay. Hizi ni sifa ambazo mtumishi unapaswa kuzifahamu, zitakusaidia pia kuishi vizuri na Roho Mtakatifu ndani yako. Tutasoma Warumi sura ya 5 mstari wa 5b, lakini pia 15 na 30. Kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Ndugu zangu, nawasihi kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kwa upendo wa Roho. So tunaona Roho ana upendo, Roho anapenda kwa upendo wa Roho. Lakini Roho Mtakatifu huyu huyu huzunika, anahuzunika pale ambapo unafanya makosa. Tukisoma Waefeso 4:30 inasema, wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Amina. Sifa nyingine ni kwamba huomba na kutuombea. Roho Mtakatifu huomba na kutuombea. Amina.
Kwa maana ya kwamba ukisoma Warumi ile mstari wa sura ya 8 mstari wa 26 ambao pia nimeshaisema, inasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Tunaona Roho mwenyewe hutusaidia kuomba katika njia ambazo tunapaswa kuomba ili maombi yetu yaweze kukubalika. In short, bila Roho Mtakatifu huwezi ukafika mbinguni. Bila Roho Mtakatifu jina lako haliwezi kuandikwa mbinguni. Na Roho Mtakatifu ili akae ndani yako, unatakiwa kufata amri za Mungu, uwe msafi mbele za Bwana, ufate utaratibu wake. Amina. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Make sure umesubscribe, umelike na umecomment. Kama una swali unaweza ukauliza hapo, nami kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.